Hapo awali nilikuuliza mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaibughudhi sana dunia yetu. Tunaona athari nyingi, tunaona magonjwa ambayo watu wanayapata na kupitia kwa sababu ya mabadiliko haya makubwa ya tabia nchi. Lakini pia tunaona athari nyinginezo nyingi za mabadiliko hata ya mazingira ambazo tunazipata. Tushawahi kujiuliza namna ambavyo mabadiliko haya yanaleta athari kwa watoto, na kama yanaleta ni kwa namna gani, na watoto wenyewe wanaufahamu kiasi gani kuhusiana na athari hizi. Tunao hapa wataalam ama mtaalam huyu ni afisa program kutoka Forum Climate Change, FORUMCC, Msololo Onditi. Karibu sana Onditi.
Asante.
Lakini pia tunao watoto. Tunaye Rukia Mtai, atatuambia huyu ni mtoto kinara wa mabadiliko ya tabia nchi. Atatuambia yeye uelewa wake na namna ambavyo anafikisha elimu hii katika jamii. Karibu sana Rukia.
Asante sana.
Nimekupenda. Nitaondoka na wewe. Serikali inanitazama, sema nampeleka wapi?
Ah, karibu sana
Asante.
Umeona anko anaitwa Anko David.
Wakarungu. Nami ni sehemu ya vinara wa mabadiliko ya tabia nchi.
Wewe huyo. Siwezi kukataa.
Yeah. Mwandishi wa habari katika hilo eneo.
Vyema sana. Kwa hivyo basi tutajadili hapa na kujua zaidi kuhusiana na hichi ambacho tumeanza kukizungumza. Devi, najua unalo jambo la kutuambia.
Ndio.
Mtoto kinara sio Rukia peke yake.
Sio Rukia peke yake, lakini nawakumbusha kule kuhusiana na Greta Thunberg.
Mm.
Kuna mtoto huko Ulaya naye ni miongoni mwa vinara wa mabadiliko ya tabia nchi, na walikuwa wakifanya maandamano kabisa makubwa, labda by Ijumaa wanasema kwa kweli watoto hatutoenda shule.
Yes.
Tunaikumbusha hawa wazee wanaotunga sera wanakaribia kuondoka, wanatuachia hii dunia.
Mm.
Je, wanatuachia garasa sisi jumba bovu litudondokee? Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe mtoto mwingine kinara. Mimi nitampisha ili wajadili kuhusiana na dunia yao bwana.
Au mimi nimpishe?
Ah, no, anti baki. Mimi ngoja nipishe.
Ah, mimi naweza kumpisha.
Ah, jumba bila mama hapatoshi.
Karibu sana Yasin, anaitwa Yasin Juma. Karibu sana Yasin, naye ni mtoto kinara wa mabadiliko ya tabia nchi. Atatupa pia uzoefu wake na kutuambia namna ambavyo anaacha athari ya sasa katika mabadiliko haya ya tabia nchi. Karibu sana Yasin.
Asante sana.
Tuanze na Onditi. Labda tuambie kwa ujumla namna ambavyo mnaendesha programu hizi za mabadiliko ya tabia nchi hapa nchini kabla ya kwenda kwa watoto.
Nashukuru sana. Kwanza, mabadiliko ya tabia nchi yameshazungumzwa sana kwenye vyombo vya habari.
Mm.
Nadhani ni sehemu ambayo tunapaswa tushiriki kama wadau, lakini sisi kama Jukwaa la Mabadiliko ya Tabia Nchi tunachokifanya katika kuendesha shughuli za mabadiliko ya tabia nchi, tunafanya zaidi mambo matatu.
Mm.
Moja, tunatoa elimu na taarifa kama tunavyofanya leo kwa umma, lakini kwa jamii, kwa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, viongozi wa kitaifa, majukwaa ya kikanda na kimataifa, kwa sababu swala la mabadiliko ya tabia nchi ni swala la kimataifa.
Sawa. Sawa. Mm.
Lakini kingine tunachokifanya ni kutekeleza miradi ya mfano ambayo inahimili athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunatambua kwamba shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii zinaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Mhm.
Sasa ni namna gani tunaweza tukaishi katika muktadha huo, kwa sababu maisha bado yataendelea. Kwa tunatekeleza shughuli za mfano ambazo zinahimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini cha tatu tunachokifanya ni kutambua athari tofauti tofauti za mabadiliko ya tabia nchi kwa makundi mbalimbali na kupaza sauti ili kuwe na usawa wakati nchi, jamii, familia na mtu mmoja mmoja anapokuwa anahimili athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mhm.
Na ndio maana leo tunao watoto.
Sawa. Labda utuambie kabla ya kwenda pia kwa watoto, ni kwa namna gani mabadiliko haya ya tabia nchi yanaleta athari kwa watoto hawa? Tunaye hapa Yasin na Rukia, ni mfano wa kundi kubwa la watoto katika jamii yetu. Ni kwa namna gani athari inaenda moja kwa moja kwa watoto?
Tukiongelea athari za moja kwa moja ni kwamba kama nilivyosema awali, athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaathiri shughuli za kiuchumi.
Sawa.
Sasa tuseme tuna mama mahala, yeye shughuli anazozifanya zinaathiriwa zaidi mabadiliko ya tabia nchi, lakini huyu mama ana mtoto. Sawa sawa. Maana yake kama shughuli za mzazi huyu zitaathiriwa, tuseme ni mfugaji au ni mkulima, mama yule atashindwa kutoa mahitaji yanayopaswa kwa mtoto wake.
Sawa.
Lakini wakati mwingine kuna zile athari ambazo zinakwenda moja kwa moja. Mabadiliko ya tabia nchi yanatokana pia na matukio makubwa katika maisha yetu. Kwa mfano, tunaweza tukawa na mafuriko, tunaweza tukawa na kiangazi cha muda mrefu, ukame, lakini tunaweza tukawa na mlipuko wa magonjwa.
Ukame.
Watoto ni mojawapo ya makundi ambayo wanaathiriwa zaidi na magonjwa kulingana na kinga yao ya mwili. Lakini kuna mazingira ambayo watoto wamekuwa wakisombwa na maji kwa sababu ya mafuriko. Kuna mazingira ambayo katika jitihada za kujiokoa watoto wamekuwa wakitendewa vitendo vya ukatili na kadhalika.
Okay.
So, kwa hiyo ukiona katika maisha yetu ya kawaida miundombinu ikiharibiwa na mabadiliko ya tabia nchi, unaweza ukafikiria mtoto anaathirika vipi, unaweza ukaipata picha. Sawa sawa?
Nimepata kufikiria tukio moja ambalo lilitokea Hanang. Umenibeba kihisia.
Naam.
Yes, baada ya mafuriko yale ya tope kutokea Hanang, watoto pamoja na wazazi wote waliokosa makazi wamewekwa kwenye sehemu maalum. Kuna mtoto mmoja alifanyiwa interview na Azam TV, akasema nimepoteza wazazi wote, familia nzima nimepoteza.
Naam.
Nadhani pamoja na yote yaliyotokea, yule mtoto alikuwa miongoni mwa watoto ambao alibeba hisia za watu wengi sana.
Kabisa, kabisa.
Akaenda mpaka eneo ambapo ilikuwa familia yake, akasema hii ilikuwa nyumba yetu, hii ilikuwa ndoo, bibi yangu alikuwa anafanyaje, hii ilikuwa beseni, mama yangu alikuwa anafulia nguo, lakini mama amefariki, bibi amefariki. Kwa hiyo umenipa ile hisia ya yule mtoto. Twende kwa watoto wenyewe. Rukia, unaelewa nini ukisikia mabadiliko ya tabia nchi?
Kwa ninavyoelewa ni mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya viwango vya wastani vya hali ya hewa vinavyorekodiwa kwa muda wa zaidi ya miaka 10, kwa muda mrefu sana zaidi ya miaka 10 na hadi 30 kwa ninavyojua.
Kwa unavyoelewa.
Ndio.
Ni tatizo gani ama ni matatizo gani ambayo huwa yanatokea pale ambapo sasa haya mabadiliko ya tabia nchi yanatokea?
Kwa upande wa matatizo ni sana sana kwenye kiangazi.
Au ni vitu gani ambavyo vinatokea?
Kwenye yani sana sana kwa watoto, nataka nizungumzie kwa watoto. Watoto tuseme kwenye kiangazi au kwenye kiangazi au mafuriko. Nianze kwanza kwenye kiangazi. Kwenye kiangazi kama Sa Onditi hapa alivyosema, watoto katika yani wazazi wakienda kufanya kazi, sana sana mzazi ni mkulima, alafu maji au mito yamekauka, mzazi anakosa hela ya kumpa mtoto haki zake za msingi.
Sawa.
Tukienda kwenye mafuriko, nadhani ni hatua mtoto kujiokoa. Ndio maana tupo leo hapa kuelimisha watoto wenzetu jinsi ya madhara ya mabadiliko ya tabia nchi.
Wewe unadhani wewe kwanza una miaka mingapi?
Mimi na miaka 11.
Endapo inatokea mafuriko, wewe unaweza kujiokoa?
Ndiyo, kwa namna moja au nyingine.
Utatumia nini kujiokoa
Kati msimu gani wa kiangazi, mafuriko?
wa mafuriko?
Mafuriko, kusema kweli hapo ni Mungu tu kaninavyojua.
Kwa hivyo unaona kuwa watoto ni ngumu sana kujiokoa pale ambapo kunatokea mafuriko.
Ndiyo.
Sawa, baadaye utakuja kuniambia pengine nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili kumtengenezea huyu mtoto mazingira. Fikiria hilo. Sawa. Nikija kwako Yasin. Rukia ametupa maana ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kweli kabisa.
Wewe una umri gani?
Umri wa miaka 16.
Wewe ukiwa na miaka 16, walio na umri chini yako unadhani wanauelewa kiasi gani kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi?
Kulingana na serikali ilivyo kwamba tunafahamu kwa sasa hivi kwamba serikali ipo kwenye mchakato kuingiza hii mada, yani ya mabadiliko ya tabia nchi iwe rasmi katika mitaala, na ile swala lifanikiwa kuingizwa kwenye mitaala, maana tunaelewa kwamba itakuwa inafundishwa nchi nzima, na kama itafundishwa nchi nzima, maana yake kwamba watoto wote katika mikoa yote iliyopo hapa Tanzania watapata elimu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa hivyo kwa sasa hivi watoto wengi hawana elimu kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kweli kabisa.
Na ushawahi kukutana na athari ya moja kwa moja? Ushawahi kukutana na mtoto ambaye ameathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi?
Kwa kusema kweli, mimi naweza nikawa ni mfano kwa sababu baba yangu anafanya kazi Kariakoo.
Sawa.
Na kutoka kazini anapitia pale kuna ile mto Msimbazi.
Sawa.
Kwa hiyo unakuta kwamba kipindi cha mvua kali, mvua pale mto Msimbazi ule unajaa. Kwa hiyo unavojaa inapelekea kwamba yeye anachelewa kurudi nyumbani. Na kama unavyofahamu kwamba ikiwa mtoto lazima anahitaji upendo na nini na ule ukaribu hususan kama usiku kutoka kwa baba na mama. Kwa hiyo unakuta anavyochelewa nyumbani mimi ananikwaza, nakuta muda wote niko karibu tu na mama. Kwa hiyo yani inakuwa siko vizuri sana.
Nice, pole.
Shapoa.
Pole sana. Nimefikiria kwa kweli, lakini bila shaka unapata kumuelewa. Kipindi cha mvua unaelewa kwamba baba naye anapitia changamoto hizi.
Ndio.
Ni kwa namna gani unajishughulisha kutoa elimu kwa watoto wenzako kuhusiana na athari ambazo zinawakuta nyinyi watoto kutokana na mabadiliko haya ya tabia nchi?
Na shughuli ninazozifanya kwanza nimetoka katika baraza la watoto. Kwa hiyo kwamba tunakuwa kwanza na vikao vya sisi wenyewe baraza kama baraza ambapo tunaungwa mkono pamoja na serikali na wadau mbalimbali.
Nice.
Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya mikutano mbalimbali, kwa hiyo tunakuwa tunapeana mafunzo. Na tunazungumzia kuhusu haki na kama tunavyoelewa kwamba masuala ya tabia nchi yanavyotokea, kuna baadhi ya haki za mtoto zinavunjika. Kama mfano haki ya kuishi, tunafahamu kama mafuriko ya Hanang'. Mtoto ana haki ya kuishi, ila baada ya yale mafuriko kutokea, unakuta watoto wanakufa. Tayari haki yake imevunjwa kwenda shule. Kwamba mafuriko yashatokea, shule zinafungwa, mtoto anashindwa kupata haki yake ya elimu. Kwa hiyo kwamba kwa upande huu, kwa hiyo tunasaidiana pamoja na sekta mbalimbali na serikali inatuunga mkono kama baraza kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, kama yake baraza linaanza kuanzia mitaani, toka mitaani, kata, wilaya, mkoa mpaka ngazi ya taifa.
Na elimu hii inaishia hapa Dar es Salaam ama inafika pia kwenye mikoa mingine?
Hapana, mabaraza hapo kwenye mikoa yote. Kwa hii swala ya elimu ni kwenye mikoa yote.
Sawa sawa. Nirejee kwako Rukia. Leo ni swala la watoto jamani, tutazungumza na watoto. Bwana Onditi watusamee. Hapo baadaye nitakuja na wewe kujua kukuuliza swali. Rukia, nimerudi sasa kufuata jibu langu. Unadhani sasa nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Watoto mwekewe mazingira gani ambayo yatakuwa yanawasaidia pengine hata kujiokoa wenyewe pale ambapo kunakuwa kuna changamoto hizi?
Kwangu mimi nadhani ni serikali izidi isisitize kuelimisha jamii kuhusu athari ya mabadiliko tabia nchi, na pia waweke vituo sana sana kwa wale watoto wanaoishi mitaani, vituo vya watoto yatima, kama watoto wamekosa wazazi kwenye mafuriko. Waweke vituo vingi sana kwa sababu watoto wengi waathirika sana. Kama akilala mitaani, kuna wengine watu wabaya huwa wanachukua na kufanyia vitendo vibaya, kwa ninavyoona.
Sawa sawa. Bwana Onditi, kwa nini mlifikiria kuwawezesha watoto hawa na kwenda kutoa elimu hizi za mabadiliko ya tabia nchi kwa watoto wenzao?
Unajua kuelewa, ili mtu aelewe, wakati mwingine uharaka wa kuelewa unajengwa na nani anampa taarifa hiyo.
Ni kweli.
Ukienda kijijini unafundisha kilimo, umetoka mjini, yule mkulima inawezekana kaona haya ya wasomi, lakini akielezwa na mkulima mwenzake inakuwa ataelewa, ataona kumbe na mimi ninaweza. Sasa tunajenga uhimilivu kama taifa. Kujenga uhimilivu ni pamoja na watu kujua kwamba kuna athari za mabadiliko ya tabia nchi, ili maisha yao yaendane na huo muktadha.
Sawa.
Sasa tunapowafundisha watoto, maana yake tunajenga uhimilivu kama taifa kwa maana ya uelewa kwanza, ili tabia zao wanapokuwa wazazi wawe wanaishi katika muktadha wa mabadiliko ya tabia nchi. Sasa watoto wengine waweze kuona kwamba kumbe hili linatuhusu, wakisikia kutoka kwa watoto wenzao, wakiona vitendo ambavyo ni himilivu vya mabadiliko ya tabia nchi kutoka kwa watoto wenzao, hii itasaidia wao kuweza kuelewa na kuona kwamba hili linatuhusu. Kwa hiyo kama taifa lazima tuangalie mbele zaidi, kwa sababu tabiri zinaonyesha kwamba athari hizi zitaongezeka siku zijazo. Sisi kama mataifa Ambayo tunaathiriwa zaidi, tutaathirika zaidi. Miaka 15, 20 ijayo ni Rukia na Yasini wanaweza wakawa viongozi. Sasa kama watalielewa leo, maana yake tunajenga usalama wa vizazi vijavyo.
Ni kweli. Mnawawezesha kwa mfumo gani?
Kwanza tunatoa elimu katika lugha rahisi, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi ni dhana pana.
Ndio.
Lakini pia tunajenga ujasiri wa watoto kujenga hoja. Kwa hiyo tunawashirikisha katika mijadala na mikutano mbalimbali, waweze kutoa hoja za namna ambavyo wanaweza wakashirikishwa kwenye maamuzi, kwenye mipango na namna ambavyo wanaathirika na mabadiliko ya tabia nchi, ili waweze kutoa ujumbe.
Sasa.
Lakini pia tunawashirikisha katika shughuli mbalimbali ambazo zinajenga kuhimili na kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Watoto wahifadhi vyanzo vya maji, watoto wapande miti, watoto wajue kuzima taa akitoka chumbani na kadhalika na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ikijengeka, kwa sababu mtoto akipokea kinakuwa ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo atakapokuja katika hatua za kufanya maamuzi, atakuwa anafanya uamuzi ambao anajua na atakuwa mtu mwema, kwa maana ya kuhakikisha kama jamii tunakuwa na shughuli himilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Vyema sana.
Na.
Tukiwa tunaelekea kukamilisha mjadala huu, nirudi kwako Yasin. Ni kwa namna gani unadhani tunaweza kuondokana na mabadiliko ya tabia nchi?
Jambo la kwanza nipongeze serikali, naona kwamba kuna zoezi la upandaji wa miti. Na kama tunavyofahamu kwamba ikiwa kama zoezi la upandaji wa miti kwanza lina faida kubwa. Cha kwanza, kumbuka kwamba vyanzo vikuu vya ongezeko au tunavyozungumzia sasa mabadiliko ya tabia nchi, chanzo chake kikuu ni uzalishaji wa gesi joto.
Sawa.
Kama ni uzalishaji wa gesi joto ambao miongoni mwake tunazungumzia kuna carbon dioxide, kuna methane, kuna dinitrogen oxide. Kwamba ile tunavyozungumzia masuala ya miti, miti hususan kipindi cha mchana inavuta carbon dioxide. Kama inavuta carbon dioxide inasaidia kupunguza kiwango kikubwa cha carbon dioxide zinazozalishwa na viwanda. Tunazungumzia kwamba Tanzania hapa kuna viwanda vingi.
Sana.
Kama kuna viwanda vingi na tunavyoendelea kupanda miti, tunavyokuwa na miti mingi, kwa hiyo kiwango kikubwa cha carbon dioxide itavutwa na itanyonywa na miti. Kwa hiyo itasaidia kwamba vile vyanzo vingine vile miti vile vile kwa upande mwingine naweza kusema kwamba miti inasaidia kuleta kivuli. Kwa hiyo tunaona kwamba yani miti ina faida kubwa sana. Kwa hiyo kama kuanzia hivi sasa labda kwamba tungekuwa na sera kwenye kila nyumba kukawa na miti mitano na kuendelea, na hisi mpaka kufika 2030 hivi tutakuwa tumejikwamua sana na hii changamoto yetu ya mabadiliko ya tabia nchi.
Ukimsikiliza mtoto Yasini Juma ana miaka 16 tu, lakini anazungumza utafikiri ana miaka 45 kutokana na elimu alokuwa nayo, lakini pia kutokana na kuumizwa na mabadiliko ya tabia nchi na kupelekea sasa kuleta athari chanya katika jamii. Rukia, kwa kumalizia, unawaambia nini watoto wajilinde kwa namna gani na mabadiliko haya ya tabia nchi?
Kwa ninavyowaambia watoto wenzangu, naambia hivi wazidi kutunza mazingira, sana sana miti na vyanzo vya maji. Kwa upande wa kijijini ni vyanzo vya maji na vyote.
Umewahi kusikia mito ni maisha yetu?
Ndio.
Mito ni maisha yetu. Umewahi kusikia?
Ndio.
Umewahi kusikia wapi?
Kwenye Azam TV.
Kwenye Azam TV. Niambie namna ambavyo kampeni ya Mito ni Maisha Yetu ya Azam TV uliipokeaje, uliichukuliaje, na hata kama kuna baadhi ya programu ambazo uliziangalia, niambie kidogo kuhusu Mito ni Maisha Yetu.
Kwa ninavyoelewa na nilivyoipokea, nilijua jinsi ya kutunza maji sana sana kule kwetu. Maji tunaambiwa na bibi sana sana tusichezee maji. Kwa hiyo nakuwa naelewa.
Okay.
Na nikiangalia kwenye kila kipindi wanasema mito ni maisha yetu na tutunze maji kwa wingi.
Nice. Umenifurahisha sana. Kiuhalisia leo Nditi umenifurahisha sana. Nimefurahi sana kukutana na hawa watoto. Bila shaka wako wengi sana. Na mimi nawatakia kila laheri, muendelee kuwa vinara zaidi wa mabadiliko haya ya tabia nchi, sawa?
Sawa.
Una miti mingapi umepanda mpaka hivi sasa?
Panda miwili nyumbani.
Miwili. Inabidi uongeze mingine. Na Rukia?
Si tumepanda miwili tu.
Miwili tu. David anaweza akarudi. David, inabidi uwepo hapa tukiwa tunamaliza huu mjadala. Unajua wewe ndo anko.
Mimi ndo na nilikuwa na tafakari hapo. Unajua sijawahi niwe mkweli, sijawahi kujiuliza ni kwa namna gani mabadiliko ya tabia nchi yanawaathiri watoto.
Mimi pia.
Lakini leo wamenifanya nitafakari. Nikakumbuka Ikitokea mabadiliko ya athari hizi zinavyo mafuriko na nini na nini, mali za wazazi zikiharibika, kama baba alikuwa amechukua mkopo akianza kustruggle kuulipa, ina maana kama alikuwa anasoma shule ya kulipia itabidi arudi huko, ama kama alikuwa amewaahidi vitu fulani fulani, au kama nyumbani mboga ilikuwa inapendeza mboga saba, baba mfuko umetetereka, inabidi Tutarudi mboga mbili.
Tunarudi mboga mbili.
Nyumba imeharibika, lazima struggle anafanyeje na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo unaona, na kuna familia nyingine ni tunasema ni extended. Tunaishi wengi, tunalea na watoto wa mjomba na shangazi hapo hapo. Kwa hiyo wale wengine nao wanaathirika, itabidi tuwarudishe kule ambako kumbe mazingira ya kuwa mazuri, tuwalete. Yani unaona hali inavyokuwa.
Yes.
Na baba akiwa na stress na familia huku watoto hawa lazima watakuwa na stress.
Hakuna ambacho kinakuwa sawa kabisa.
Hakuna utulivu Kwa hiyo unaweza ukaona namna ile.
Kwa hivyo tumepata funzo kubwa sana.
Yeah.
Sisi tunawashukuru sana. Bila shaka funzo hili sio sisi tu, lakini hata jamii pia kwa ujumla. Kwenu FORUMCC, endeleeni kuwawezesha watoto. Bila shaka kama ulivyosema mwenyewe kuwa hawa ndio ambao wanaenda kuwa viongozi wa baadaye na pengine kuleta athari chanya zaidi katika jamii. Tulikuwa naye Msololo Onditi, ni afisa program kutoka FORUMCC, lakini pia tulikuwa na Yasin Juma, mtoto kinara kabisa wa kutoa elimu kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi akiambatana na Rukia. Kazi nzuri.
Asante.